Na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo ushawaka. Tomboy in love, hakuna njia ya kurudi. Tomboy in love, walisa nimeanguka.
Amazing!
Ah, nimeshinda.
Unanionea kwa sababu mimi sijui kucheza.
Hamna. Aya, hii hapa sasa. Sija kasema oh, twende kazi.
Wewe hiyo si simu yako, hiyo simu yako. Kwa hiyo hilo game unalijua vizuri. Sasa umekata? Eh?
Siwezi kupokea simu yake. Tuendelee kucheza.
Simpokelee.
Nimpokelee Tina. Hivi pamoja na mambo yote Brian alionifanyia, afu leo hii unanishauri nipokee simu yake kweli? Yaani unaona hivi vitu alivyonifanyia viko sawa?
Basi nisamee, maana naona kama unanifokea mimi. Nisamee, sirudii tena mara basi.
Yaani nimejisikia vibaya. Vitu vyote alivyonifanyia, yaani nimeviacha vipite. Sitaki kuumiza kichwa changu, sitaki stress, na ndio maana sitaki kabisa kupokea simu yake. Yaani sitaki kabisa.
Naona mtu unaanza kunikasirikia mimi tena. Eh.
Yaani hapa namblock ili ujue niko serious na hili jambo na sitaki anitafute tena.
Hivi umejiona ulivyonuna? Eh? Hebu njoo. Sasa unanuna nini? Unanunia mimba Brian? Eh?
Sasa unaniambia mimi nipokee simu yake yani?
Ah, basi Aisha, nisamee mimi nimekuwa.
Oh, yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja,
Mamtu.
kukupenda kwa dhati kupita kiasi.
Mamtu. Lisa.
Uliniahidi utaniacha, ukaniambia mimi ni wa pekee.
Mimi ndo natoka.
Mbona unaondoka asubuhi sana?
Sasa tukikaa hivi tunaangaliana, unadhani tutafanyaje? Eh? Nenda kutafuta kazi.
Basi sawa, mimi nakuombea Mungu tu akubariki huko unakoenda.
Zuia hiyo. Ukitoka hapo nje kuna mdada huyo Tiba huyo. Mwambie akuelekeze sehemu ya kununua miogo. Ule upashe tumbo kidogo, afu mimi nikirudi utajua tunafanyaje.
Sawa.
Haya, poa. Baadaye.
Oh.
Naona umelala vizuri.
Ah, za asubuhi.
Salama tu, mmeamkaje?
Salama kabisa.
Usiku umeuonaje usiku wa leo?
Fresh, tumelala fresh kabisa.
Yaani hapa kwangu usiku haingii mwizi wala mwanga, yaani hapa amani. Hapa mimi ndio wananijua, mimi ndio tiba na tibu maradhi yote. Yaani mimi ndio kiboko wa matatizo. Hapa haingii mwizi wala mchawi.
Basi sawa, hamna noma. Nimemwacha mwenzangu ndani humo. Alafu unajua mazingira haya, mgeni. Kwa yani kama atakuwa na shida yoyote ile, utamuelekeza, utamstendia.
Ndio. Kwa hiyo Cheupe kalala.
Yupo ndani.
Sasa nikwambie kitu. Yule Cheupe yule akitoka tutakaa hapa. Si unaona barabara kubwa hii watu wanapita pita? Leo tutauza leo. Kama hapa biashara ikiwa ngumu nitamtoa nampeleka kilabuni. Yaani tutauza, nakwambia wewe mwenyewe ukija utazikuta. Yule analipa. Alafu kingine na haya mavazi jamani, mavazi haya jamani. Utapata kweli mtu? Eh?
Basi fresh, hamna noma, tutasomana mida.
Eh?
Tutasomana mida.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa.
Wako niamini kweli.
Alafu kuna kitu huwa kinanishangaza sana.
Kitu gani tena?
Yaani huwa najiuliza imekuwaje kuwaje hadi ukafika huko kijijini.
Kikweli hata mimi mwenyewe sijaelewi.
Una maana gani?
Nachokumbuka mimi niliokotwa mtoni.
Mungu wangu, pole sana.
Asante. Ila kiukweli sikumbuki nilitokea wapi, nilikuwa naenda wapi, yaani mimi ni nani, ndugu zangu wakina nani, nilikuwa naishi wapi, vyote hivyo sikumbuki.
Lakini kwa namna unavyoonekana, nahisi ndugu zako wapo huko kijijini.
Kwa nini umewaza hivi?
Naona tu kwa jinsi ulivyo, appearance yako ni mtu wa mjini.
Labda
Na ninavyoona pia ndugu zako wanapata shida sana kukutafuta.
ni kweli, inawezekana ikawa hivi.
Lakini usijali. Ipo siku mimi nitakupeleka mjini.
Mjini?
Ndiyo, mjini.
Sawa,
Na labda ukifika huko kuna watu watakutambua.
ni kweli.
Simu nataka mzigo kama tofali kama 2000. Sasa mimi nilikuwa nimetoka, kuna vijana nilikuwa nimewaacha hapa. Basi nikamwambia jamani, kama mtaka mzigo huo mpo serious? Wakasema tupo serious. Basi ndio kunipigia simu nikamwambia poa, kwema.
Vipi? Kweli. Kama kawaida. Da. Mi blaza bwana, nimekuja kuomba kazi.
Omba kazi.
Eh.
Ongea meneja.
Ndo kama nilivyosema blaza, mimi naomba kazi.
Unaomba kazi?
Eh.
Kazi gani labda unaomba kazi?
Mi kazi yoyote mwanangu, yaani mi kazi yoyote napiga fresh yani.
Hizi kazi za kiume, wewe huwezi kuweza hizi kazi. Kazi ni ngumu sana.
Yaani ninavyokuambia mpaka nimekuja hapa mimi mwenzako, mi chochote utakachoniambia kama utaniambia sijui ni bebe mchanga, sijui matofali, sijui ni mi fresh kwa situation ambayo napitia, mi kazi yoyote napiga mwanangu.
Sasa umesikia? Kazi ile hapa leo hamna kazi leo. Lakini kesho kazi itaendelea. Lakini sasa mimi nachoomba kitu kimoja. Unaona zile tofali zile? Pale zipo tano, naomba nisogezee unipelekee pale. Tofali tano tu zinatosha.
Kwa hiyo yani unavyosema nikinyanyua tofali kazi fresh au sio?
Wewe enda kanyanyue. Jua kama una power kweli.
Au fresh blaza, shukrani. Usiwaze, mimi nitapiga, usiwaze.
Haina noma.
Ah.
Kazi.
Nilizoea jeans
Kwa sababu kazi ni ngumu. Mpaka wanaume wanakimbia hapa. Juzi kaja jamaa hapa kanyoa tofali nice kama tofali tatu, kashindwa kaondoka. Ah, mbona kama anabeba hivi? Ila ana nguvu. Unaona jinsi ya kutembea nayo ile. Kweli.
Unajua kupanga vizuri kabisa pale.
Ah, kweli najua. Sasa sijui kesho nimwambie aje tuanze kazi, maana kuna simenti ishaiandaa kabisa hapo ipo.
Ipo eh?
Sasa kesho itakuwaje mapema huyu? Unaona anaelekea kazi anajua.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako.
Alafu nimewahi kusikia kuwa umeolewa.
Ndiyo, nimeolewa.
Hebu nielezee maisha ya ndoa yapoje?
Maisha ya ndoa siwezi kuyazungumzia sana kwa sababu sikuwahi kupata furaha katika ndoa yangu.
Acha bwana. Unakosaje furaha ya kuwa nasikia umeolewa na mwanaume na pesa nyingi sana?
Watu wengi wanafikiri ukiolewa na tajiri basi unakuwa na furaha, lakini ukweli ni tofauti.
Kivipi?
Tofauti ni hizo pesa sio za kwake.
Pesa si zake?
Ndiyo, ni mali ya baba yangu na ni urithi wa familia yetu. Baba yangu ndio aliyoniforce mimi niolewe na huyu mwanaume, lakini baada ya muda mfupi baba yangu akafariki. Nikabaki kwenye ndoa ambayo sikuwa na furaha nayo.
Pole sana.
Asante. Lakini maisha yana mambo mengi sana. Watu wanaona tu pesa, ila hawezi kujua maumivu yaliyopo ndani kwenye moyo wangu.
Pole sana.
Asante.
Nini?
Simu.
Nilimchagua milele, nikamwamini kwa moyo, nikampa jina langu, nikampa kesho yangu. Leo naumia kimya, machozi ni maombi, maumivu yananifundisha.
Oh. Yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi. Uliniahidi hutaniacha, ukaniambia mimi ni wa pekee.
Ah, cheupe.
Leo jina
Umetulia mwenyewe. Ah, mtoto mzuri we. Yaani ilo pozi ulokaa ni pesa tosha. Yaani hela kabisa naiona kabisa hela. Kwa sababu hii barabara kubwa hii. Au tayari ushavuta mtu?
Nimetoka hapa nimeangalia mlangoni kwako nimeona haupo.
Si unanijua mimi mwenzio? Mimi nakwambia nikiamka lazima nitembelee majirani wote nijue wameamkaje, nijue hali ya huyu, nijue hali ya huyu, ndo narudi saa hizi hapa.
Sawa, mimi nilikuwa na shida moja. Nilikuwa naomba unionyeshe sehemu ambapo wanauza mandazi au miogo.
He, miogo tena? Mtoto mzuri kama wewe kale miogo? Ah, unanitia aibu, yaani unanivunjisha nguvu kabisa. Biashara yenyewe itakuwepo kweli hapa? Miogo. Ah, nitegemea labda supu ya mbuzi, supu ya kuku, supu ya bata, eh? Haya, ngoja nikuelekeze. Umeona hii barabara hii?
Hii barabara hii unateremka nayo hapo kwa kushoto kuna duka, kuna mama hivi anauza miogo. Utamkuta. Au nikusindikize?
Hapana.
Ah, bwana tena nikusindikize bwana, sije kakuteka kwa cheupe. Eh? Twende basi nikusindikize usije ukapotea, mtoto mzuri bure. Kakosa hela mimi. Ah, cheupe we.
Nilikupa moyo wangu, ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini
Mungu simu yangu. Wa vipi mwanangu, mbona kama hivyo? Eh?
Wa, nilikotoka sio poa mwanangu, nimekinukisha huko mwanangu, watu wananifuata hivi.
Kuna nini yani?
Mimi nimeona mtu anatambo na nini, mimi nikapita nalo chapu.
Mwanangu au kama ujue. Yaani kila siku nakwambia michongo hiyo michongo sio ujue. Yaani wewe hapo unaweka maisha yako leani mwanangu. Wewe unakuja una ugeni mtu una mikono miwili, una miguu, una nguvu kabisa za kutafuta lakini unazingua, unaenda kupora kweli mwanangu. Siku utakuja kufa nakwambia haki ya Mungu tena. Kazi zipo kibao mtaani unashindwa kufanya kazi mwanangu, unajilegeza legeza kama hivyo unaiba ndo nini sasa?
Kwa hiyo unaniona mimi wa kunyanyua tofali kama wewe unavyonyanyua. Mimi kazi kama hizo mimi sifagilii.
Fresh hamna noma.
Sema baridi. Na vipi tutatafutana mshahara?